Mjini mtu anaishi na mchongo. Lazima wewe una michongo ya kutosha. Hapa nimemlamba mwanangu kama shushushu. Natembea kila kijiwe. Natafuta watoto navuta vuta bangi wale nikiwakamata sikosa hata 5,000 10,000. Naambia mimi ndo shushushu. Sivai nguo za kikazi, zinavaa kiraia. Ndio maisha, jua linawaka bila kupanga mipango utafikiri atapata wapi? Mwanamume maisha bwana. Wengi wanapanga wanakuwa majambazi. Ile ni hatari mno ile. Kupanga kwa jambazi ile hatari sana. Unapanga hivi utapeli tu hapa na pale shushushu. Mimi ndo shushushu. Ile kitambulisho nimekisahau nyumbani. Pilika pilika kuna huku lete pesa. Bila hivyo nakupeleka jela. Unaenda jela ukanyedebe jela, najua nani atakubali kwenda jela. Na wakamata. Kila kijiwe, kila kijiwe. Kamata unavuta bangi. Nani kakuruhusu? Serikali inakataza kuvuta bangi, unakuruhusu. Lete chochote kitu kama huna twende jela. Habari ndio hiyo. Ila kwa kweli watoto wanavuta bangi, kuna vijana wanavuta bangi.
Wale watu waingiliki. Watu wale
Nasikia harufu ya moshi ya bangi, bangi, bangi. Ngoja nichungulie, inawezekana wapo.
kama ya
Hii ndio bonge la issue hili sasa. Na watakoma nitaswagiza.
mwenyewe ananipigia hapa.
Hii bonge la bangi, bonge la msokoto.
Maisha nataka nielekeze
Kwani mlango uko maeneo gani?
Nenda eka moja huyo.
Ngoja wazungukie kwa huko. Sasa kazi inaanzia hapa sasa.
Yenyewe hii, baba, yenyewe hii.
Da, kitu hicho.
Sasa mbaya zaidi sasa. Jana si nimeenda kanisani ndugu yangu. Eti mchungaji anasemaje? Mchungaji anasemaje? Unasikia? Eti watoto wa Mungu nyosheni mikono juu. Ah, nikakataa kunyosha, nikamwambia mchungaji, ah ah.
Ai. Wa. Wewe unazingua kodi zako za kanisani, mimi usiniambie kama hivyo unachukulia poa nini? Mimi nawaza mambo ya hela, nataka nijichenge zangu sauzi kwanza, si unajua zile.
Zingine ameendea pale kanisani pale. Ngazi siku moja nipite na sadaka.
Ukipata sadaka ndo magoli hapo, ndo utakuwa chafu yangu. Sema nini? Hapa yenyewe leo night nataka turuke, si unajua zile.
Tuno wapi pale tu? Hadi tumvamie nani yule.
Pale kuna mtaa mmoja unaitwa kule juu kwa mzungu sijui. Ule Mbagala kule kuna mambugila sana usiku anatembea afu kule hamna panya. Si unajua zile.
Hao.
Kina Blaza Kisauti tunawaacha raundi tusitembee nao wanatuminya sana wale.
Ah, wale ndio maana wakawa weupe machango doa wale.
Hapo wenyewe mimi siwafagilii wala nini, wanaleta zao itikeli zao za kinguruwe, si unajua zile. Sema bado poa kiuni au vipi chafu yangu?
Oh, angalia mwanangu. Angalia na wake hiyo.
Wale tunawatema raundi hii, yani sisi kama sisi, yani wawili tu au vipi chafu yangu?
Mnavuta bangi?
Ah ah.
So mimi nimeona tangu niko huku juu.
Tuti bangi faza.
Hiyo nini?
Mzee tunasoma.
Tunasoma tu hapa.
Hiyo unaficha hapo kitu gani?
Huyu mwandishi wa nyimbo huyu.
Nyinyi mnadharau sana.
Huyu mwandishi.
Serikali every day inakataza uvutaji wa bangi. Vijana mnavuta bangi?
Hapana. Mzee, sisi tunajisomea.
Nalisomea wakati nimewaona kwa macho yangu. Nimeona kuanzia pale mpaka ninaona. Kwa macho yangu nimewaona.
Mzee wangu tusamee.
Mzee tusamee.
Ni bangi mikubwa mikubwa kwa sababu mnavuta bangi watoto. Sasa ninawalisi kuanzia leo. Mnavuta bangi. Mnaona kama mnavuta hata koke nini? Vijana mnaikosea serikali. Mnavuta mihadarati. Yaani mnaikosea serikali vijana bado damu inachemka, bado mtafute kazi za kufanya, mnakaa vijiweni, mnavuta bangi. Simama juu. Simama juu. Simama juu. We, kwanza wewe mwili wako na wewe ukiruka huko nitakufanya kitu kibaya. Tulia. Ukiruka huko nitakufanya kitu kibaya. Pumbavu. Kwa nini mnavuta bangi?
Mimi sijavuta bangi mimi. Mimi nilikuwa nasoma zangu hapa.
Mimi nasoma.
Nimeona kwa macho yangu, tena nimeanza kuwaona niko pale. Sasa hivi ili msende jela. Msende kuteseka jela. Tena wewe mwili wako una matatizo, afya ina mgogoro, utakufa mapema.
Na sikoseli.
Alafu wewe dogo, hapa natakiwa mtoe shilingi 30,000. Habari ndio hiyo. Jua linawaka hili. Toeni 30,000 haraka sana.
Mheshimiwa. Tusamee.
Mnavuta bangi?
Samee.
Tusamee mzee.
Mimi ndo shushushu. Hakuna msamaha, hakuna msamaha.
30 si hatuna.
Msamaha wenu toeni 30,000. Huo ndo msamaha wenu.
30 si hatuna. 30 si hatuna mzee.
Tuna mzee.
Mnaita ujinga. Mnaita ujinga.
Basi.
Mzee hatuna si.
Ni arrest.
Hapana.
Niwapeleke jela.
Tusamee mzee.
Toa hela. Wow.
Baba, mzee tuna shilingi 10,000 mzee.
Hebu toa kwanza hela ni wewe. Wewe 10,000 unaongea kwa maneno. Leta hela.
Mimi mzee wangu
Yaani navuta bangi kumbe.
mimi nina 400 tu.
Nitapata soda. Nitapata juisi.
Ninavuta kwa nini nyinyi?
Na maandazi hapo na.
Kuanzia leo tabia kuvuta bangi muiache.
Mzee mimi na
Serikali inakataza kabisa kuvuta mihadarati.
Mimi naacha kuanzia sasa hivi yani hapa.
Mimi ni shushushu.
sekunde hii mzee kwa unaonekana.
Mimi sitaki na urafiki na huyu kuanzia leo.
Usiandamane na rafiki anavuta bangi.
Hata mwenyewe naacha naye huyu.
Mimi mwenyewe naachana naye.
Mwache kabisa kuvuta bangi kwanza sasa.
Alafu Muislamu mtoto wa Mungu.
Sawa.
Pumbavu nyinyi.
Wewe si Mkristo, mbona uende kanisani?
Wewe si Muislamu.
Na muondoke kijiweni, sitaki kuwaona hapa. Mimi nikiondoka nyinyi mshaondoka hapa.
Wewe sio mwanangu.
Alafu
Kwanza leo nataka muondoke hapa.
Mimi
Nikitoka hapa nyinyi mshaondoka.
Wewe. Oya manyi madogo.
Diamande wewe.
Wapiga mande kivipi? Nyosha maelezo.
Katukula wale tunakula vitu vyetu, si unajua namna gani vipi mzee kafika hapa, kaanza kutuambia mara oh mimi shushushu namna gani vipi mnakula ndumu hadharani nyinyi watoto mnaleta madharau.
Baba. Haku, wewe mtoto acha uongo.
Haku nini wewe umesema shushu wewe.
Wewe usinichonge.
Wewe akasemaje ukasemaje?
Ngoja usinichonge. Kina baba ni hivi, ngoja kwanza. Kina baba ni hivi. Hawa bwana ni makuta anavuta bange. Umeona bwana? Hata navuta bange, nikamwambia bange mbaya vijana wangu, mwache kuvuta bange. Unaona bwana? Mimi naishi mbali. Kama vipi mnichangie nauli niondoke. Ndio mnichangia nauli.
We muongo, we muongo.
Ndio.
Muongo. Wewe shushushu umesema.
Miaku sio wewe, usinichonge.
Wewe si umesema wewe tourist wewe.
Wewe usinichonge.
Hebu sikilizeni kwanza.
Usinichonge.
Alafu sitaki kuongea sana, umesikia mzee? Kwani we ni nani?
Mimi raia wa kawaida tu. Nimevaa vizuri, nimeulamba hivi, nimekuta vijana wangu na waonya bange mbaya Tanzania wamekataa kuvuta bange. Unaona bwana, nawaonya vijana wangu.
Wewe umetuambia tukupe 30,000 na shilingi 10,000 ya kwanza umechukua.
Wala wewe mtoto acha uongo wako wewe. Wamenipa hela wanya, wamenichangia nauli. Hii.
Hebu sikiliza kwanza. Kapipi, pesa niliyokupa iko wapi?
Kachukua huyu. Pesa ile unapatia nimpelekee Ngosha, kachukua huyu.
Hapo umenipa. Umenipa ndo nauli nimechanga ukatoa 400, ukatoa 10,000 nauli.
Nani kakupa? Hiyo 400 umechukua umesema hiyo nenda kunywa soda, andazi utanunulia
Mzee.
Acheni kunichongea jamani.
hapa.
Mzee, tuheshimiane.
Baba, ndio baba.
Dogo, ile pesa ya kete iko wapi?
Ndio hii hapa 400 anashikashika kama konda huyo.
Kakanipa.
Chukua pesa yako.
Kamenipa nauli.
Sawa.
Chukua pesa yako.
Nauli.
Nauli gani?
Hi,
Rudisha pesa hizo.
Kaenda.
nyie mnanichongea nyie.
Alafu msikia mzee.
We baba we.
Ngoja kwa mzee.
Hi.
Wewe umesema wewe nani?
Mimi jamani, mimi tusameheane jamani. Mimi raia wa kawaida, sipokuwa jamani, njaa ndio imenifanya hivi. Mimi ni shushushu wa mchongo.
Mchongo.
Ni shushu wa mchongo, nisameheni.
Mchongo.
Wa mchongo?
Shushu wa mchongo.
Tulia.
Baba. Mimi shushu wa mchongo.
Sasa sikiliza mzee. Sikiliza mzee. Wewe si shushu wa mchongo. Sasa sisi ni wauni wa kweli, tunaenda kukufanyia kweli.
Tunaenda kufanyia kweli.
Mama yangu jamani, mimi shushu wa mchongo jamani, msifanye hivyo.
Kamate. Oya masela, mimi nambusu, mimi nataka nimbusu.
Mimi wa mchongo.
Tulia.
Jamani.
Oya mimi niacheni nimbusu.
Tulia, tulia.